Maombi ya kurudisha mashambulizi kwa adui zako. Kuna mtu unashambuliwa kiafya, kuna mtu unashambuliwa kimahusiano, kuna mtu unashambuliwa kiuchumi. Biblia inatuambia kwamba Mungu anaweza kuyarudisha mabaya yote yaliyopangwa juu yako yarudi kwa aliyoyatuma. Andiko la kusimamia katika maombi haya yenye nguvu, kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 16 na 17. Basi wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa wote, waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Haya ni maneno aliyoyasema Bwana, maneno yenye nguvu sana. Mstari wa 17, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Mungu anapoliachilia neno hili, analiachilia kwa wakati. Uko mtu leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya juu yako. Uko mtu leo unaenda kurejeshewa. Uko mtu leo unaenda kurudishiwa ile afya, yale mambo yako yaliyokuwa yanapotea, yale mashambulizi yaliyoandamana kwako, Mungu anaenda kukutetea na kupigania. Andiko hili likawe ni andiko la kusimamia, likawe ni andiko la kukupa nguvu katika kipindi hiki cha maombi. Utaenda kuona mkono wa Bwana wa ajabu ukipita juu ya maisha yako. Nataka nikuombee. Wakati naendelea kukuombea, ondoa kila mapando mabaya. Kama umetupiwa magonjwa, uwe unaondoa mapando hayo, unatoa, unachukua mkono wako unatoa. Kama ni kwenye tumbo, kwenye kichwa, kama kuna vitu umefungiwa, kama kuna mahali adui amevamia malango yako, amevamia amani yako, amevamia maisha yako, unaondoa kwenye eneo hilo. Kama unahitaji ndoa, adui amevamia ndoa yako, unahitaji kuolewa, unahitaji kuoa, unahitaji afya, unahitaji chochote. Kama ni kwenye ndoa, gusa kile kidole cha shahada, kile kidole cha kuvikwa pete, ng'oa kila vitu vilivyowekwa hapo, ng'oa katika ulimwengu wa roho, ng'oa, alafu anza kuweka mapando mapya. Biblia anasema nasi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 13, anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nasi tunaenda kung'oa kila mapando mabaya. Kama kuna chochote kile kimepandwa kwako, ni magonjwa, ni hofu, ni woga, ni mauti, ni vitisho, ni giza mbele ya maisha yako, vinaenda kung'olewa katika jina la Yesu. Napoendelea kuomba na wewe, nawe endelea kung'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Kama ni kwenye miguu yako wamekuzuia usipige hatua, ng'oa hayo mapando. Kama ni kwenye macho, kama ni kwenye kichwa, kama ni kwenye mikono yako, kiuno chako, mgongo wako, unashambuliwa na mavamizi ya ndoto mbaya, gusa kichwa chako, endelea kung'oa kila mapando. Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja kimaombi, nami naenda kung'oa kila mapando ya adui yaliyopandwa juu ya mwili huu. Kama ni mapepo, ni uchawi, ni mizimu, na ving'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, na kila silaha itakayorushwa juu yako Baba, ninaigeuza sasa. Silaha yote iliyorushwa kwa ajili ya mtu huyu ninaigeuza kwa jina la Yesu, nairudisha kwa aliyeituma katika jina la Yesu. Mtu yoyote uliyefungiwa, uliyewekwa mateka, ninaondoa huo uhalali wa mateka katika jina la Yesu. Yeremia 30 mstari wa 16 17, tumeona ujasiri wa maombi ya kwamba Bwana unaenda kupigana na adui zetu, unaenda kurudisha kila mapando ya giza, unaenda kurudisha kila kilichofanywa na maadui zetu, watafanyika kuwa maadui zako. Naenda kila kinyume na kila kilichofanywa juu ya mwili huu, na viondoa vyote katika ulimwengu wa roho, naondoa vyote katika ulimwengu wa roho. Kila ulichokiweka juu yako anza kuondoa sasa, ondoa, ondoa, ondoa eneo hilo. Roho za magonjwa, Bwana amesema atarudisha afya zetu. Kila adui aliyegusa afya yako, aliyekutumia magonjwa, aliyekutumia mashambulizi hayo ya kiafya, toka kwa jina la Yesu. Rudisha kwa aliyetuma. Tunarudisha kwa adui huyo. Narudisha kila magonjwa, narudisha kila hofu, narudisha kila mateso, ndoto mbaya, rudi kwa aliyetuma kwa jina la Yesu Kristo. Roho za vikwazo, roho za kuonewa, roho za kuzamishwa chini, nakataa, narudisha kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Mipango ya ajali, mipango ya hofu, roho za kichawi na kiganga, visasi na malipizi vinavyotumwa kutoka huko kwa maadui, katika jina la Yesu napangua na kutengua, narudisha huko huko, narudisha huko huko kwa jina la Yesu. Uliyezuiliwa usipate mahusiano, usipate ndoa, usipate kazi, narudisha huko huko kwa jina la Yesu, na kutakasa kwa damu ya Yesu na kwa maji ya baraka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya giza iachane na wewe kuanzia sasa, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka magonjwa, toweka kwa jina la Yesu, achia mahali hapo, achia sehemu hiyo katika jina la Yesu. Narudisha hayo mapando, narudisha kwa jina la Yesu. Nao maadui, zamisha, zamisha chini, zamisha kwa moto, zamisha chini. Adui yote anayeinuka juu yako tunamzamisha chini, azame chini, fukia kwa jina la Yesu. Zimisha kila kazi za giza, rimisha kila mishale, zimisha kila kazi za uharibifu katika jina la Yesu. Zamisha maroho ya giza yote yanayokufuatilia, roho za vitisho vya usiku, wanyama wa usiku, ndoto mbaya, vikwazo vya usiku, tunapiga kwa jina la Yesu. Roho za kuzuiliwa mahali, roho za kuwekewa Vipimo na kemea kwa jina la Yesu. Ondoka wewe adui, hauna mamlaka. Tunazimisha mishale yote, tunazimisha magonjwa yote. Zimishwa, zimishwa, ng'oa hayo magonjwa sio ya kwako. Kataa, kataa roho ya maofu, roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Ondoa vikwazo vyote, ondoa giza lote, ondoa kwa jina la Yesu kila ulipozuiliwa, ulipofungiwa, katika jina la Yesu. Tunavunja mipango hiyo, tunavunja kazi hizo, tunavunja mitawala hiyo katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na kemea kila mashambulizi ya kuachie kuanzia sasa, yaachie mwili wako, yaachie mahitaji yako, yaachie familia yako katika damu ya Yesu. Peleka, tuma moto, tuma nguvu ya Mungu, achilia damu ya Yesu, achilia ukombozi, achilia wepesi wa kimbingu upite mahali hapo, ondoa kila mapando, toa, toa, toa vitu hivyo, toa vitu hivyo, kila vilivyotumwa kwako viondoe sasa. Anza kuondoa, utaona moto unapita, utaona nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu ipita hapo ulipo. Pokea wepesi, pokea ufungulivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichofanywa juu yako vyote viondoke, ondoa hivyo vitu, ondoa kwenye kichwa, ondoa kwa jina la Yesu. Mwingine umenyolewa nywele, mwingine umechanjwa chale usiku, na vua hizo chale na ondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kuibiwa nguo, roho ya kuibiwa vitu vyako, roho ya kuibiwa amani yako, ondoka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mtu huyu, hauna mamlaka kuanzia sasa. Ninapangua kazi hizo, napangua mashambulizi hayo ya kuachie kuanzia sasa. Pokea ufungulivu, pokea amani, pokea wepesi katika jina kuu la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uambatane nawe, neema ya Bwana ikufungue, ukaone wepesi katika kila jambo. Mungu akutetee, adui zako wakazame kwenye moto, adui zako wakazame kwenye shimo. Kila shimo lililochimbwa kwa ajili yako likawafukie wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Wazame wenyewe na wazamisha kwa jina la Yesu. Nazamisha kila lolote lililokuwa gumu kwako, lizame kwenye shimo hilo, lizame kwenye shimo hilo, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu, wakaibike mbele yako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikakutunze, ukombozi huu uambatane pamoja nawe. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekupa neema ya kuambatana nami katika maombi haya. Ni maombi yenye nguvu, unaweza kurudia tena. Ni maombi yenye moto yatakayoenda kuleta matokeo makubwa katika maisha yako. Kuna mtu utaenda kuona matokeo makubwa, utaenda kuona ukombozi na amani ya ajabu ikirejea ndani ya moyo wako. Na maadui zako usipigane nao, usihangaike kujibishana na mtu, usihangaike kupambana na mtu. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kuna vipindi ambavyo huwezi kujitetea mwenyewe, bali nguvu ya maombi, mkono wa Bwana ndio utakao kutetea. Kuna wakati hautaweza kuongea mwenyewe, maana huwezi kuongea ukajitetea, bali Mungu atakutetea katika jina la Yesu. Unatamani wasiliane nami? Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unatamani uachie sadaka yako ya hiari kwa ajili ya maombi. Hii ni ibada kamili nyumbani kwako. Unaweza kaachilia kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Majina tatoka Godwin Ayubu Ndelwa. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, akutie nguvu na uwe na ushindi na uwe na wakati mzuri.